Asante sana. Kwa majina naitwa Barasa Dr. Maruti, nikiwa mzee wa mtaa, village elder, ambaye nahakikisha kwamba katika maeneo haya kuna security ya kutosha. La kwanza ni washukuru sana Waislamu kwa kazi mzuri mnayefanya katika mji huu. Nafurahia sana na ninaomba kwamba tuendelee kuchangia hii mradi ili uweze kufanikisha mahali hapa, kwa sababu tunaamini mahali ambapo kuna msikiti watu wanaweza wanaokolewa. Hasa pia nashukuru wakati mafuriko yalitokea hapa. Wacha nichukue hii fursa kushukuru sana management ama viongozi wa hii msikiti kwamba kulikuwa na mafuriko ambapo maji yalijaa kila mahali, lakini msikiti ndiye aliweza kuokoa watu wangu wale ambao wanaishi hapa. Ndio iposa nasema kwamba wale ambao wanasikia sauti hii, ninaomba pia mimi tuweze kusaidia, kwa sababu msikiti umekuwa maana sana katika hii community, and this is a slums area, mahali ambapo vitongoji ambayo kabisa watu hawajiwezi. Hata unapata wengine wanakuja hapa kuomba chakula. Najua viongozi wanapitia hali ngumu sana kusaidia wananchi hapa kwa chakula. Hata unapoangalia wengine wanakuja kuomba kwa sababu wanajua Waislamu ni wakarimu na wana roho nzuri na wanasaidia. Mimi kama kiongozi wao nawahakikishia kwamba usalama upo wa kutosha, nitawalinda, tutakaa kwa amani kuhakikisha kwamba neno la Mungu linaendelea vizuri. Asanteni sana na wakaribisha all the well wishers, all the well wishers. Tena narudia, karibuni sana tuweze kusupport msikiti kwa sababu umekuwa manufaa katika hiki kitongoji ama katika hii village, na itakuwa ni vizuri sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asanteni sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi na dada zetu, insha Allah tunawakaribisha katika hii chaneli yetu leo tukiwaletea update ya Masjid Omar bin Khattab na Markaz Omar bin Khattab. Karibuni sana. Juzi tulikuwa tumeweka video tukaelezea kwamba tuko katika utaratibu wa kutengeza msikiti ama kufanya kuripea msikiti na kuongezea msikiti ili uwe mkubwa, na alhamdulillah tukaitisha mchango pale katika video yetu, na wallahi tunashukuru sana kila Muislamu ambaye alijitolelea kutoa shilingi yake. Kwanza tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu yetu aliyekuwa wa kwanza kabisa kutuanzia na shilingi 32,000, naye si mwingine anaitwa Muhammad Abdalla kutoka sehemu za UK. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipe janna. Kama kuna shari iko karibu na wewe, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali na wewe, Mwenyezi Mungu akuletee karibu. Na dada yetu pia akatuongezea katika hiyo gharama, akatoa shilingi zake 20,000. Yani watu wawili tayari wakawa wametuwekea katika akaunti yetu takriban shilingi 52,000 ya kuanzisha msingi wa msikiti wetu na madrasa yetu Masjid Omar bin Khattab. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha, na leo alhamdulillah niko na wageni wetu, tuko hapa na kiongozi wetu, kiongozi wa mtaa. Huyu ndio chifu wetu, huyu ndio anatuwekea mambo yawe sawa. Tukiwa na shida yoyote anakuwa ni mwenye kukimbia na kutuwekea, yani anatuprotect sisi Waislamu katika huu mji. Asalimie watu inshallah kidogo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Barasa Dr. Maruti, nikiwa mzee wa mtaa, village elder, ambaye nahakikisha kwamba katika maeneo haya kuna security ya kutosha. La kwanza ni washukuru sana Waislamu kwa kazi mzuri mnayefanya katika mji huu. Nafurahia sana na ninaomba kwamba tuendelee kuchangia hii mradi ili uweze kufanikisha mahali hapa, kwa sababu tunaamini mahali ambapo kuna msikiti watu wanaweza wanaokolewa. Hasa pia nashukuru wakati mafuriko yalitokea hapa. Wacha nichukue hii fursa kushukuru sana management ama viongozi wa hii msikiti kwamba kulikuwa na mafuriko ambapo maji yalijaa kila mahali, lakini msikiti ndiye aliweza kuokoa watu wangu wale ambao wanaishi hapa. Ndio iposa nasema kwamba wale ambao wanasikia sauti hii, ninaomba pia mimi tuweze kusaidia, kwa sababu msikiti umekuwa maana sana katika hii community, and this is a slums area, mahali ambapo vitongoji ambayo kabisa watu hawajiwezi. Hata unapata wengine wanakuja hapa kuomba chakula. Najua viongozi wanapitia hali ngumu sana kusaidia wananchi hapa kwa chakula. Hata unapoangalia wengine wanakuja kuomba kwa sababu wanajua Waislamu ni wakarimu na wana roho nzuri na wanasaidia. Mimi kama kiongozi wao nawahakikishia kwamba usalama upo wa kutosha, nitawalinda, tutakaa kwa amani kuhakikisha kwamba neno la Mungu linaendelea vizuri. Asanteni sana na wakaribisha all the well wishers, all the well wishers. Tena narudia, karibuni sana tuweze kusupport msikiti kwa sababu umekuwa manufaa katika hiki kitongoji ama katika hii village, na itakuwa ni vizuri sana. Asanteni sana.
Naam, karibu sana ndugu yetu huyo. Umesikia upande wa security tuko sawa kabisa, alhamdulillah. Anatuangalia sehemu zote, mtu akisema ngwe tunasema tu baraza, anakuja na mambo inakuwa sawa. Upande wa kulia niko na injinia wetu huyu, atawaelezea programu yote vipi amepangilia hapa mchoro, inshallah atatuletea, ako katika kuchora na nini, atuelezee tumepangilia vipi na ni wapi tumeteleza ili tuweze kuwa na msikiti mzuri na madrasa, na pia ametoa wazo mzuri, hebu tusikie ni wazo gani. Sawa, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sami Mbogwa. Mimi ndio engineer wa kuchora hii mosque na mimi ndio nimekuja kufanya hii kazi, na uwanja ndio hiyo nimeshaipata, nimeiona. Sasa ndio nataka kuanzia kazi ya kuichora na naona ni sehemu nzuri kabisa. Kwa saa hii yangu yenye nitasema ni kupanga na panga venye nitaichora. Mambo ingine naona hii space kidogo, kuna venye tulikuwa tunapanga ingie. Kuna sehemu moja pande hii, hebu tuionyeshe venye tulikuwa tunaipangia kidogo kulingana na plani yetu venye tungependa ingie. Kuna hii sehemu venye imekuja straight, lakini ikifika hapa hivi inajikata kidogo.
Inakuwa na L.
Sasa kuna kaeri kadogo tu kako hapa hivi, ikishaingia inakuja hivi. Sasa tulikuwa tunaomba tu mfanye bidii tu kwa hii, tununuaka ka sehemu ndio tuilete straight hii mosque kutoka kwa hii ingine. Venye mnaona hii ingine venye iko, kuna hii wall venye hii imekuja ya hii mosque ingine. Tunataka tuianzie kutoka hapa hivi ishikane iende straight mpaka kwa ile. Ndio sasa hiyo tuichukue yako kaeri kadogo hivyo, ndio at least ingie ikiwa space mzuri.
Sasa na hapa kuna mtu ambaye kwa sababu ni kijijini, kuna mtu ambaye
Hii space ndio sasa tunataka tuchukuliwe tu hii space. Hii ndio tunataka inunuliwe. Hii ndio tu imeharibu plani yetu ya hii uwanja.
Mashallah.
Na tunaomba hiyo mtaelezewa na Saidi, atawaelezea venye hapo panastahili.
Sasa
Hapo wataongea watasema hiyo. Lakini kuna vitu zingine tulikuwa tumepangia pangia kwa hii. Kulikuwa huku chini tulikuwa tumepanga kuwe na nyumba chini.
Ambazo ni wakfu, inaitwa wakfu.
Kuwe na nyumba, yeah, hiyo wanasema wakfu.
wakfu
Kuwe na nyumba chini, lakini mosque ianzie kutoka first floor na second floor.
msikiti wana income second floor.
Hiyo ndio tunataka sasa iwe mosque. Lakini huku chini kuwe na manyumba. Sasa hiyo ndio nataka kupanga na kuchora hiyo plan. Hiyo ingine tutaelezea venye kutaenda.
Sawa, inshallah.
Asanti sana.
Karibu sana injinia wetu. Kwa hivyo nadhani mmemuelewa sana injinia, ametuelezea ili tusipoteze nafasi kubwa. Unajua kila sehemu lazima pia mapato yapatikane. Unaona kuna maimamu, kuna mwalimu wa madrasa, pengine tutakuja kuongezea walimu wa madrasa instead ya kila saa kuchangisha changisha, msikiti wenyewe uwe na mapato. So ametuwekea, anataka kutuchorea plani nzuri. Chini kutakuwa ni nyumba za kukodisha. Nyumba za kukodisha inakuwa ni wakfu, nyumba nzuri, room room. Hapa kijijini hawataki ma two bedroom, hawataki bed sitter, wanataka room moja moja. Kwa hivyo kutakuwa na room kadhaa, nazo zitakuwa ni za kukodisha ili msikiti ujisimamie upande wa maji, stima, pengine imam akikosa maziwa kidogo inapatikana. Pia vile vile madrasa haitakuwa pande huu kama tulivyokuwa tumesema. Pande hii itakuwa ni wakfu pamoja na msikiti. So madrasa yetu itarudi katika msikiti huu wa zamani. Itarudi katika nini? Msikiti huu wa zamani ndio kutakuwa na madrasa. Ni ghorofa mbili, ni chini na juu. Kwa hivyo madrasa itakuwa pande hii. Kuna kitu kingine ambacho fundi ametuelezea ili plani yake ingie vizuri katika ujenzi. Amesema tuongee na huyu mzee. Huyu mzee atuuzie haka kaeneo, na ni kweli itakuwa ni nzuri sana, itakuwa inachora vizuri kabisa, itakuwa imeshikana na huu msikiti wa zamani ambao ni madrasa, itakuwa imeshikana kutoka juu kwenda pande hii nyingine. Kwa hivyo inshallah huu uwanja tulikuwa tumezungumza na mwenyewe na akatuambia yeye hakatai kuachilia kwa ajili ya msikiti, akatufanyia kwa sababu alikuwa na program zake. Amesema tukimtafutia 80,000, 80,000, atakuwa ni wenye kutuachia hii kiwanja, inshallah itakuwa ni ya msikiti. Kwa hivyo inshallah kama kuna yote atajitolelea, inshallah tuweze kununua uwanja ni 80 80,000 tu peke yake tuweze kununua ili tuweze kuendelea na ujenzi wa msikiti. Na sijatembea peke yangu, nisiyo mchoyo wa maiki. Upande wa grupu yangu niko na sheikh wetu, kigogo chetu, Vice Amir Hussein Mwenja, aongee na watu kidogo.
Naam, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Kwanza kabisa sifa zote njema zinamstahikia yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote uhai na akatupa siha siku kama ya leo, na pia akatujalia tukawa ni Waislamu na tukawa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kwanza Waislamu tunakuja kwenu kwa sababu ya jambo kama hili, kwa sababu nayo hatuna pengine pa kuenda isipokuwa kurudi kwenyu kama Waislamu. Na jambo ambalo pengine ningelipenda tu kuligusia ni kwamba alhamdulillah, sijui kuliendaje, lakini sisi kama Team Tauhid tumeshangazwa na pengine tunavunjika moyo kwa upande mwingine, kwa sababu sisi kwanza tulikuwa na almarhum, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu, azidi kumsamehe na azidi kuinurisha kaburi yake na aijalie ni kaburi ni manyumba miongoni manyumba za pepo zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu yetu Bwana Yusuf alikuwa na watu ambao walimpenda, walimuenzi, watu ambao walikuwa wakitufuatilia, watu walikuwa wakiulizia, watu walikuwa kila kuchao walizidi kutuangalia kwa njia tofauti tofauti. Lakini inasikitisha sana baada ya ndugu yetu kuondoka, nao watu ni kama pia waliondoka na kwa sababu ya baadhi ya vitu. Ukiangalia kama kitu kama hichi ni kitu ambacho kilitakiwa kinakimbia, yani kitu ambacho kwa sababu hii ni khairi na tuko katika dunia hii kwa muda mfupi na hakuna ajuae muda wake wa kuondoka. Na maadamu Ustadh Saidi, kuna watu ambao walikuwa wamempenda ndugu yetu haswa Yusuf Wambogo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hao watu njia yao ya kuonyesha mapenzi, njia yao ya kuonyesha mapenzi, mahaba ambayo walikuwa nayo kwa ndugu yetu ni kwa ajili au katika kushikilia project ambazo ndugu yetu alikuwa akizifanya. Sisi sometimes inakuwa ngumu kwetu kwa sababu hiyo support kwanza hatuna, kitu cha kwanza. Kitu cha pili imekuwa shida shida sana, yani imekuwa na mvutano mkubwa na nini, lakini kwa hili na pia fitna zimekuwa nyingi. Kunao watu ambao wanaona sijui nini na nini, mambo mengine hatuweki hadharani kwenye kamera na tukawaambia watu, kwa sababu pia saa zingine kuficha aibu na pia kusitiri mambo ambayo yanaonekana chini ya maji na nini inakuwa na thawabu kubwa. Kwa hivyo Waislamu, sisi tumekuja kwenu kwanza kabisa kama ya timu ambayo ilikuwa na kipenzi chenyu na kila mtu alikuwa anamzungumza vizuri, kila mtu alikuwa anamjua na kila mtu alikuwa tayari kwenye sapoti. Sisi tulipokuwa naye ilikuwa siku haiishi, kuna masimu mengi yatapigwa, vipi, nani anaendelea vipi, Ustadhi Saidi yuko wapi, sijamuona leo kwenye video, Ustadhi Huseni anaendelea namna gani, nini nini, cameraman wetu namna gani, msalimie. Kuna kidume ambaye alikuwa anatuma posho kila mwisho wa mwezi, hiyo jamani, usimsahau cameraman wetu bana. Sasa mambo kama hayo yote yametoweka, yameondoka. Sisi tulibaki kama mayatima pia, na pia tukashangaa kwani connection iliondokea wapi, wakati sisi Waislamu sote ni umma mmoja. Sisi tunafaliwa kushikamana katika kamba ya Allah kama alivyosema, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, wala tusifarikiane, tusiachane, wala tusikimbiane, tusiangaliane kwamba jambo hili linahitaji sitara, jambo hili linahitaji nusra, wewe unao uwezo na ukazuia. Sasa hivi Waislamu kama mlivyoambiwa, Hapa tunataka kutengeneza msikiti, na huu msikiti tunatengeneza kwa ajili ya umma na kwa sababu pia ya kumfikishia ndugu yetu sadaka. Ndugu Yusuf Wambogo Wamboi tulimpenda na tulimuenzi, na pia kila siku sisi tunamuombea kheri huko aliko. Na sasa ni wakati wenu Waislamu pia kuonyesha mahaba hayo na mapenzi hayo, tuyaweze kuyabadilisha yakawa ni matendo. Tukafanya kitendo hichi kwa ajili ya nafsi zetu na pia kwa ajili ya Yusuf Wambogo Wamboi. Mwenyezi Mungu pia azidi kumrehemu huko aliko. Kwa hivyo Waislamu, kama mlivyosikia, jambo la kwanza hapa kunacho hichi kiwanja ambacho ni kidogo sana, lakini kinaharibu sana plan ambayo ingekuwa saizi imekamilika vizuri. Engineer wetu hapa amekueleza vizuri na pia Ustadh Saidi ameliguzia hilo. Kwa hivyo Waislamu ni Waislamu wachache ambao wanaweza wakajitolea katika hilo. Sote tunajua faida ya kutanguliza sadaka, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hata ni kukumbushana tu, tunakumbushana. Nyinyi mlioko kule mnayajua mengi, nyinyi ni mahafidhul Quran, nyinyi ni maulama zetu, nyinyi ndo mashehe zetu. Sisi tunakumbushana tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuahidi, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah, wallahi utakwenda kukikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hutadhulumiwa chochote. Na hiyo ni hazina ambayo hakuna yeyote mwingine anaweza kukupokonya wala kuitumia wala kuichukua mbadala wako. Hii ndiyo sadaka tujaria. Watu hapa msikitini wakija kuswali, unapata thawabu zako, ujira wako unaupata, hata kama utakufa ama hata kama utahamia dunia gani, hata ukihama uende uishi kwenye space, thawabu yako utaipata wala haitapungua kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu na mashuhuri, nikimalizia, la yatasaddaku ahadun bitamratin min kasbin tayyibin illa ahadahu Allahu biyaminihi fayurabiha kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla aljabal au a'adham. Sadaqa Allahu, sadaqa rasulul nabiyul karim. Kwa hivyo hayo ni maneno matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakuambia kwamba katika kutoa, ukifanikiwa kufika katika jambo ambalo ni la kutoa, ukatoa katika mfuko wako infaq, ukapeana kwa ajili ya sadaka, kitu ambacho ulikitoa katika chumo cha halali, hata kama ni ule uzi ambao unapatikana katikati ya tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia, kwa sababu si maneno yangu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa sababu yeye hakuzungumza kwa utashi wa nafsi yake, hakuzungumza tu maneno kwa sababu ya kutia story, hakuzungumza kwa sababu aonekane ni mbabe wa kuzungumza, lakini wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyul yuha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia pepo ikawa karibu na mikono yako, akakujalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wepesi wa kuingia katika janna yake. Hii ni sadaka tujaria. Ukija Muislamu una 80,000, una 50,000, ukawekelea hapa kwa ajili ya kununua kiwanja kama hiki, hiki kitakuwa ni kiwanja ambacho kitakuwa manufaa kwa umma na kwa jamii ya Kiislamu ambayo iko hapa. Juzi mliona video ambayo ilikuwa hapa, watu walikuwa ni wengi na wanafaidika kwa ajili ya kuja msikitini. Kwa hivyo tujibidiishe Waislamu, namba ziko hapo, paybill iko hapo, na pia nambari ya Ustadh Saidi imetangulizwa hapo. Angalia kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya kwa sababu ya jambo kama hili. Msituache tukawa tunapiga kelele tu huku alafu ikawa kwamba jambo kama hili limekwama. Itakuwa ni aibu na itakuwa haipendezi. Kwa hivyo hapa panahitaji nusra, na nusra yenyewe itatokana kutokana na kwenyu watukufu wa ndugu zetu wa Kiislamu. Kwa hivyo insha Allah, bila kuharibu muda mwingi, bila kuongea maneno mengi zaidi ya hapo, najua nimezungumza sana, lakini Waislamu wallahi tujibidiishe, tujibidiishe, tujitolee, tushikamane katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tutie nia kwamba hili tunalifanya si kwa sababu ya kingine chochote isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu innamal a'malu binniya, na Mwenyezi Mungu tunamuomba Wepesi, na Mwenyezi Mungu tunamuomba alipitishe hili liweze kuwa na nyumba yake ikaweze kusimama na nuru ya Uislamu ikaweza kuonekana katika maeneo kama haya. Na pia vile vile msisahau kusubscribe kwenye YouTube channels ambazo ziko hapo, kwa sababu ile nyingine ya Yusuf Dawa Kenya tumejaribu tuwezavyo, lakini imeshindikana kupatikana. Kwa hivyo Waislam tunahitaji support zenu za kila aina. Wewe hata kama ni kwa dua, wewe hata kama ni kwa nini, shilingi ambayo uko nayo, uko na kile kingine, uko na idea tofauti, njoo uweze kutusapoti na muweze kutushikilia kama ilivyokuwa awali. Nafikiri sitakuwa wa kuzungumza zaidi ya hapo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Hussein kwa maneno yako mazito sana na maneno ya busara na maneno ya kweli kabisa. Kwa hivyo sitakuwa ni mwenye kuongezea jambo lingine. Sijui cameraman kuna jambo la kusema. Kwa hivyo ustadhi uko sawa.
Ustadhi wetu uko hapa. Naam.
Uko sawa. Kwa hivyo inshallah, kwa hiyo machache nadhani tutamalizia hapo. Dhuhuri ndio hiyo inakaribia, tusiwe ni wenye kuongea sana. Dhuhuri ishakaribia inshallah, tuingie katika swala inshallah. Kwa hivyo kwa yoyote atakuwa ni mwenye kuchangia, namba ya simu itakuwa hapo, paybill itakuwa hapo, ni buy goods ndio? Buy goods itakuwa hapo, till number hata ya group itakuwa hivi karibuni inshallah.
Till number.
Ni vile pia Hussein amewaelezea kwamba YouTube ambayo tunatumia kwa sasa ni Taufik Dawa Group na Saidi Mwirigi Online TV.
Taufik.
Wewe ukiingia hapo utapata update zote ambazo tumefanya shughuli ya dawa, tumefanya mambo ya mchango ya msikiti na kila kitu. Kwa hivyo kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, na naona engineer ashaanza kazi inshallah. Engineer wetu ameanza mambo ya planning na kila kitu inshallah.
Mambo ya planning
Anapangilia kidogo inshallah. Mwenyezi Mungu afanye uwepesi na Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kufanya uwepesi inshallah. Naam. Jazakallahu barakallahu fikum wa zawadakallahu khaira rizika wa taqwa inshallah. Kwa yoyote ambaye atakayechangia, Mwenyezi Mungu amlipe janna kwa chochote ambacho atakachokitoa, ima ni pesa ama ni fikra, wallahi Mwenyezi Mungu amlipe janna inshallah. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare video kama hizi ili ziweze kwenda kwa ndugu zetu na dada zetu ambao wako sehemu za mbalimbali, tuweze kusaidiana katika hizi harakati za kujenga wakfu kama huu inshallah. Usisahau hii program na shughuli zote zinafanywa zikiwa under umbrella ya Tauhid Welfare Group inshallah, na pia vile vile ni team Yusuf Wambogo, Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah. Amin, amin inshallah. Nadhani tunachukua mapimo ili tuweze mafundi waweze kwenda, injinia wetu waweze kwenda kutuchorea plani nzuri ambayo itaweza kusaidia katika harakati za kujenga msikiti huu na wakfu ambao utakuwa ni wenye kujengwa maeneo haya. Shukran, barakallahu fikum wa zawadakallahu khaira rizika watakwa kila ambaye amejitolelea, Mwenyezi Mungu amlipe janna. Kama ni mfanye biashara, Allah atie baraka katika biashara yake. Kama kuna matatizo, Mwenyezi Mungu aweze kumtatulia tatizo lake insha Allah. Kama ni mgonjwa, insha Allah Mwenyezi Mungu ampe shifa. Kama hana kazi, Mwenyezi Mungu ampe kazi nzuri. Kama hana afya, Mwenyezi Mungu ampe afya insha Allah. Kwa hayo machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.